Majina naitwa Daniel Alexander Masawe, ni mmoja wa memba wa Refarm Investment. Kwa mimi kwa upande wangu binafsi sikuwa na malengo labda ya kuwekeza katika kilimo, nilikuwa naamini biashara. Nilikuwa nachukuliaga kilimo ni kama cha watu wale wa kijijini hivyo, kwa sababu sijakulia kwenye mazingira ya katika kilimo. Ila furaha yangu mpaka sasa nazidi kujionea mengi. Tangu nimejiunga na Refarm nazidi kujionea mengi, nazidi kujifunza mengi, kama mpaka kufikia hivi sasa mimi naamini ninavyo vitu vingi sana ambavyo pia na uwezo wa kuwekeza hata katika upande mwingine zaidi. Sasa hivi sija focus tena katika biashara tu peke yake, hapana. Sasa hivi mpaka kilimo, yani sasa hivi kilimo nimetokea kukipenda, maana kadri unavyoanza vile unaona kama ni kuchoshwa, kama ni uchovu, unaingia shambani nini, ila mpaka sasa hivi nimefikia hatua ya kupenda, kwa sababu naona ninachokifanya mavuno yanaonekana, matumaini yanaonekana. Hivyo ninapenda kuwakaribisha vijana wenzangu katika Refarm Investment. Utajifunza vingi, ni vingi utakavyovigeni, ni vingi tunaamini, vingi tunavijua. Hata kama mtu unaweza ukatoka huko ukaamini ni vingi unavijua, ila kama hapa kadri tunavyoona kazi zinazidi kuendelea, tunazidi kujifunza pale, hata mfumo mzuri wa kutengeneza viriba. Kila mtu akiona kiriba anajua tu ni unaweka tu udongo umemaliza. Kuna mfumo unatengeneza kiriba kikikaa vizuri, mbegu inaota vizuri. Mpaka sasa tulipofikia, karibuni sana Refarm. Naamini utajifunza vingi sana, vingi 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 sana. Mpaka kufikia hapa kuna mahindi, tukitoka hapa tunahamia hapa na hapa. Sio kwamba tunafanya kitu kimoja, ni vingi ambavyo hata wewe mwenyewe pia una uwezo wa kutoka hapo ukaenda ukajiwekeza pengine. Hata kama umeamua kufanya okay, umeajiriwa, unakuwa na uwezo wa kuwekeza sehemu fulani, kwa sababu unajua kila hatua inafanyika vipi na kila kitu kinaenda vipi. Kwa hiyo karibuni sana Refarm Investment, ngojea tukaendelee kupiga kazi.